Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. My ladies, itabidi tujue vile venye tutajipanga, lakini tujipange tu. Itabidi tutafute njia yoyote, mizi yoyote ya kujipanga, lakini tujipange. Hii weather si weather ya kuzoeleka guys, na najua kuna wale wenye hawananga hata sweaters, hawananga socks, hawananga anything, ni zile mauniform zao tu, na blanketi ulilolipewa ukikuja, either kulikuwa kuna joto ama kuna baridi, blanketi ni hilo hilo. Wacha niwaambie kitu kimoja, usisubiri mpaka upangwe. Jipange we mwenyewe. Usiweke pesa eti kwa sababu niliambiwa wakati nikikuja huku Mwarabu ndo anapaswa kuniprovidea kila kitu. Nguo za baridi ziko ghali. Kupata mtu mwenye anakununulia ni 1 kwa 100, na kuna wale wenye huwa wanachukua nguo wanazitupa, na we nao unaenda kuchagua humo humo. Na kuna wale wenye hata wakizirusha wewe hupaswi kuchukua hata moja. Dadangu, ukiwa uko katika situation kama hiyo, please chukua hata kama ni 50 yako, pelekwa Abu Kamsa, jinunulie majacket, jinunulie masweta, jinunulie socks, muhimu socks na kifua. Hawa watu huwa hawakununulii juu wanakuangalia waone. Utajinunulia kwa sababu hata usipojinunulia wewe ndio utaumia. Guys, kuna huyu mwanadada mwenye jana nilitumiwa picha yake, na huyu dem nilimweka katika hiyo profile, nilimweka katika hiyo thumbnail ya jana niliyotengeneza. Huyo mwanadada alikuwa hapo, ya yule msichana mwenye alijinyonga, but niliweka picha ya dada mwingine hapo. Kuna mtu alinitumia picha akaniambia, Matilda, huyu mwanadada ameweza kufariki dunia na hajajulikana watu wa kwao. Sasa mi nikadhani basi Team Strong mshafanya mambo yenu, huyu mtu ashajulikana kwao, lakini nimepitia place ingine saa hii wanalalamika, wanasema huyo mwanadada bado hajajulikana kwao. Na jana nilipojaribu kumuuliza huyo mwenye alinitumia hiyo picha, nikamuuliza huyu msichana ameuawa na nini? Nilitaka kujua huyu msichana ameuawa na nini. Na wacheni niwaambie kitu kimoja. Wakati unaleta information, jaribuni kuleta information ikiwa kidogo kidogo full. Huyu msichana hajulikani ni wa wapi, ni Mkenya tu, but hajulikani ni Mkamba, ni Mumijikenda, ni Mudigo, ni kabila gani, haijulikani guys. Na bado familia yake haijapata habari kwamba huyu mwanadada amefariki. Alafu kitu ingine, sijajua alikuwa Kemboi ama alikuwa ako kwenye contract. Sijaelewa. Sijaelewa. Yaani kama ni kukosa kuelewa, mimi ndo sijaelewa hasa. Sijaelewa huyu mwanadada alikuwa kwa contract ama alikuwa ni Kemboi. Na kama basi aliuawa, aliuawa na nini? Siku zote mkileta video kama mkileta picha kama hizi huwa mnaleta na maaudios. Mimi hata na wasiwasi tuseme huyu msichana amekufa, kumbe akuwe hajakufa. Guys, huyu mwanadada imesemekana amefariki, but I'm not sure. Sije mkakuja mkasimama mkaanza kunisuta. Mimi naleta information yenye nimeletewa. Huyu mwanadada ameweza kufariki dunia na familia yake haijapata habari. Kazi yangu mimi ni kuwainform nyinyi ili kama amefariki kweli basi familia yake iweze kujua, na at least pia sisi nasi tujue ameuawa na nini. Maana we hizi vifo za wasichana wa Gulf vimeanza kunitia baridi sasa. 2024 imetuanzia vibaya sasa. Tulikuwa tumesema ni Kenya. Jana ndio huyo mwingine akajinyonga, Huyo sasa ndo huyo ni maiti. Guys, anyone mwenye atakuwa anamjua, anyone, mtu yoyote mwenye atakuwa anamjua ako hapa Saudi Arabia, amekufia Saudi Arabia, alikufa jana hapa Saudi Arabia, nchini Saudi Arabia. Haijajulikana ni Riyadh, Dammam, Bisha ama wapi, but amefariki hapa Saudi Arabia. Kwa hivyo ukiwa na any information please nitafute, ama utafute mtu yoyote mwenye anaweza akapeleka hiyo habari vizuri, huyo msichana aweze kushughulikiwa haraka kabla mwili wake haujaharibika, kwa sababu hapa Saudi Arabia wakati umefariki, ukiwa haujashughulikiwa unatupwa tu. Navo kama atakuwa kwenye contract, basi ajenti wake aweze kufanya hima, ijulikane agency yake iliyomsafirisha. Wakikataa tuambieni, sisi tuko na nielewa, ili aweze kuhifadhiwa. Mtajiuliza kwa nini nimesema unatupa. Si kutupa eti lakini unawekwa kwa njia yenye sio. Lakini wakati familia yake itakapopata habari na embassy ya huku haraka ipate habari, basi unapata yule mtu anahifadhiwa vizuri, hata akipelekwa Kenya mwili wake unakuanga kama bado uko vizuri. Kama amekufa kifo hicho mnachokisema cha kulala na kuamuka. Lakini kama kuna venye mmemfanya, either amepewa sumu ama amepewa we mi sina usemi hata. For example, kama msichana wa jana, huyu msichana wa jana mwenye alijitia kitanzi, huyu dada alikuwa na mwenzake. Sijajua hii ilikuwa ni jokes alikuwa anafanya, basi ule mwenzake akaignore kumsaidia mpaka ndipo akakata roho ama ndo vipi? Maana hiyo video ilirekodiwa na mwenye alituma, mtu wa kwanza kutuma hiyo video ni Shagala kama sisi, na mpaka kuna sauti yake akiongea hapo ndani. Hiyo video kulikuwa kuna vile haijaeleweka vizuri, hiyo video ya huyo mwanadada jana mwenye alijinyonga guys, kwa sababu kama yeye alijinyonga peke yake, nani mwenye alimrekodi wakati akianza kujinyonga mpaka akajiachilia vile? Au wasichana nasikia ni wawili kwa hiyo nyumba. Kama utakuwa unaona mwenzako anafanya kitendo kama kile na unakaa chini unamtizama, basi ni laana kwa Mungu umejitafutia. Guys, sio yenye imetuleta. Make sure familia ya msichana inapata information. Mimi nitaweka picha yake hapo, nitawekea hapo guys. Make sure muhakikishe msichana habari inawafikia watu wa kwao Saudi Arabia amefariki, eh? Hatujajua ni Shagala ndipo ama ni Kimbui, lakini amefariki. Na wapenda bure watu wangu.